Okay bana, leo bibie Alia ameenda kukutana na Ziad maeneo ya baharini. Ziad alikuwa anamsubiri kwa hamu, alimshika mkono akamwambia karibu ndani, karibu. Ambia asante. Ase leo umependeza sana. Akamwambia nashukuru, ila hata wewe umejua kuchagua sehemu nzuri, hapa ni pazuri sana. Ambia vipi, nikuwekee mvinyo? Ambia niwekee. Mshikaji akaanza kumiminia ule mvinyo kwenye glasi, huku bibie Alia akimwambia leo natakiwa tusahau shida, tugange ajia. Akamwambia kama ni hivyo basi safi, huku akaendelea kumiminia ule mvinyo kwenye glass. Akamwambia, yani sehemu ni nzuri sana Ziad, umepachaguaje hapa? Akamwambia unajua tena mimi mtoto wa mjini, shika glass basi, cheers cheers. Akazinywa zile wine. Hasa huku bana Aus alikuwa macho kwenye gari, simu ya Alia ikaanza kuita. Aliyepiga kwenye simu alikuwa ni watu ofisini, akamwambia nataka kuongea na Alia. Akamwambia basi subiri nimpelekee simu. Aus mwenyewe akawa anashuka mdogo mdogo kwenda kumpelekea simu bibi Alia. Sasa huku Alia akaanza kuzinguana na huyu Zaid Ziad, akaanza kumwambia sikiliza, umenifanyia kazi yangu vizuri sana, sina haja kulipa. Lakini sasa huku Aus akawa kidogo ananyemelea nyemelea, akaanza kuyasikia yale yanazungumza, akaanza sasa kuwarekodi. Sasa huku ule ugomvi bwana ukaanza kuwa mkubwa. Ziad akaanza kumwashia moto bibie Alia. Lakini sasa huku nje hawajui kwamba wanarekodiwa na Aus. Aus anarekodi vizuri kabisa. Alipomaliza kuchukua ushahidi Aus huyu akajikataa zake. Sasa huku mshikaji Ziad akaanza kuwasha moto kwa bibi, akamwambia sikiliza, nimekufanyia kazi yako vizuri kwa kutenganisha Fei pamoja na Jawad, lakini vipi ndio umenilipa kwa ubaya? Nimekufanyia yote ili niweze kupata nafasi katika ile kampuni kwa miaka 3, lakini umeamua kunichinjia baharini. Lakini huko nako huyu Hafifu pamoja na huyu mchumba wake walikuwa wamekaa pale chakula cha usiku, mara mlango ukagongwa. Alikuwa anagonga ule mlango, walikuwa ni mapolisi. Akamwambia vipi, tunamuulizia Fei yupo? Kila mtu alibaki anadua, kwani hajui ni kwa nini Fei anatafutwa.